Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa ya Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Tunakutana tena hapa asubuhi na mapema kuweza kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida kila siku asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa. Basi tuanze leo na gazeti letu la Mwananchi hili hapa kama kawaida. Wenyewe wanatuambia kwamba operesheni ya Bavicha, kongamano la Bavicha, vigogo Chadema wasimulia mazito, wameeleza walivyopigwa na polisi. Mbowe atangaza kuwashtaki naibu msajili kamishna Awadhi pamoja na naibu msajili Siste Nyahoza, anakuambia ametoa kauli. Pia hapo anakuambia kipenga katika uchaguzi serikali za mitaa leo hii hapa. Ili hapa gazeti lako mpenzi mtazamaji la Mwananchi kama unavyoliona hapo linakuambia hivyo. Pia wanasema kipimo cha kipya cha TB kwa watoto kimebainika, mama auawa afichwa uvunguni. Pia hapa anakuambia Othman ataja sababu ya kurekebishwa kabla ya uchaguzi, mkuu wa mkoa ndani ya sare za shule. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tukashika gazeti jingine la Sauti ya Mara. Sauti ya Mara wenyewe wanatuambia kwamba Rais Dr. Samia amewarudisha Kabudi pamoja na Lukuvi katika baraza la mawaziri. FZS ya ipa TANAPA msaada wa mitambo ya kuboresha barabara ya hifadhi ya Serengeti. DC Tarime Kanali Surumbu ahamishiwa Mbarali. Sawa, Sauti ya Mara wanasema hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tuende tukakatafute gazeti jingine, na moja kwa moja tunakutana na Mwanahabari. Mwanahabari nao wanasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amepangua tena, safari hii amewarudisha Kabudi Lukuvi kwenye waziri, Mhagama waziri wa afya, Balozi Chana mali asili pamoja na utalii tena. Tanzania China kuimarisha biashara ya mifugo pamoja na uvuvi. Wanasema hapa mapya Chadema kwenda mahakamani, wagomea wito wa polisi hatima ya kesi yao. Anapambia hapa tai TALGW U ya ipa tano serikali katika watumishi halmashauri kulipwa hazina. Gazeti lako hili hapa la Mwanahabari ukurasa wa nyuma anasema kwamba Mwenda anasema amepewa goodbye Simba ya saba kwa ubora top 10 CAF. Sawa, wanasema Barcelona yakataa paundi milioni 23.9 kwa hoki. Mwenyekiti Simba Kijiwe anakuambia Samir atoa angalizo. Hili hapa ni Mwanahabari wanasema hivyo. Moja kwa moja tena tukakutana nao Machinga. Wa Machinga wanatuambia kwamba Chadema imebuka na mapya ambao atangaza kwenda mahakamani kugomea wito wa polisi kuhusu hatima ya kesi yao. TCRA anakuambia yadhamini mipango kuendeleza stadi za kidigitali pamoja na sayansi nchini. Rais Samia awarudisha Kabudi Lukuvi kwenye waziri. Tanzania China kuimarisha biashara ya mifugo pamoja na uvuvi. TALW yaipongeza serikali, anakuambia watumishi kulipwa kupitia hazina. Pia hapa anakuambia mashudu ya alizeti yamepata soko China, wakulima watakiwa kuchangamkia fursa. Ukurasa wa 4 habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Wamachinga. Wamachinga ukurasa nyuma anasema hapa Man United jicho kwa beki Marcos Vital O yaipiga mkwara Yanga. Costa ya wasili Angola kibabe. CAF yatoa orodha ya vitabu bora Afrika. Mwenda arudisha mkwanja wa Simba. Aha, sawa. Wamachinga hili ukurasa wake nyuma anasema hivyo. Tukakutana na Majira basi. Majira wenyewe anatuambia kwamba Nchimbi ametoa onyo kali kwa wanasiasa. Bodaboda adaiwa kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi. Haya, kikao cha kuboresha uandaaji wa mipango pamoja na bajeti chafanyika. Mkakati wa upunguzaji wa gesi joto waandaliwa. Majira hili ukurasa wake nyuma anatuambia hapa Coastal Union yatua kwa kishindo Angola, Kamili Gado kuivaa Bravado. Sawa.
Majira kama kawaida wanasema hivyo. Moja kwa moja tukakutana na Mwelekeo. Mwelekeo wenyewe anatuambia Rais Samia anasema kuendeleza ushirikiano na Cuba kwenye sekta ya afya, elimu, kilimo, utalii pamoja na teknolojia. Katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti lako la Uelekeo linakuambia hivyo. Ukiligeuza kwa nyuma nakuambia Vital O yaivimbia Yanga, wanajangwani wametulia kimya, anakuambia wana wasikilizia tu. Coastal Union hiyo Angola. KMC ya waita Simba mezani ni baada ya TFF kumrudisha Wesu kwao. Sawa, Uelekeo wanatuambia hivyo. Mwangaza wanasema kwamba Msigwa amvuta Lissu CCM, Rais Samia nyota ing'aayo ilivyong'arisha Morogoro. Anakuambia mfumuko mdogo wa bei, neema kwa Watanzania. Mwangaza hili ukurasa wake nyuma anasema kwamba chama mwenzake wapya watakiwa kujipanga haswa. N kadi wapo tayari kwa ligi kuu. Anasema yuko wapi Ali Kamwe? Aha. Mwangaza wanauliza hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tuende tukakutana na gazeti hili hapa la Tanzania Leo hii, wanasema siri ya Samia kuibeba sekta ya elimu imeanikwa, ni uwekezaji wa kihistoria shule za awali hadi vyuo vikuu. Mpango amesema kwamba vijana wakielimika basi ni maendeleo ambayo haiepukiki kabisa. Amesema kwa idadi yao Afrika Mashariki ni, anakuambia ni haraka kiuchumi kabisa na ni baraka tele. Wanawake mbaroni kwa kupora bodaboda pamoja na fedha. Aha. Anwani za makazi milioni 12 nchi nzima kuhusishwa. CCM imeonya wanasiasa kuchunga ndimi zao. Hili hapa Tanzania Leo wanasema hivyo mpenzi mtazamaji. Aha. Moja kwa moja basi twende tukakutana na gazeti hili hapa la kimichezo. Hili ni Msimbazi wenyewe wanakuambia kwamba striker la mabao limesaini kimataifa. Mo Dewji amaliza mchezo dakika za mwisho. Hatimaye Ayubu anakuambia amliwa kumpisha. Maamuzi magumu anapambia pa Fabrice Ngoma kumpisha huyu hapo. Aha, hili ni Msimbazi wanasema hivyo mpenzi mtazamaji. Na tukaangalia gazeti jingine tena hapa, tunakutana na gazeti pia ni la kimichezo zaidi mpenzi mtazamaji. Hili hapa ni Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe anasema kwamba Simba Awesu ngoma nzito. Anakwambia hapa Dube Mudathi kuna kitu Yanga. Gamondi apewa ramani kwa Pacome mjipange. Aha. Matukio yaliyojiri Olympic 2024 utayakuta ndani ya gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Basi magazeti hayo ndio nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa Alhamisi njema ya tarehe 15 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikushukuru kwa kuwa na mimi, basi endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa uendelee kupata habari zaidi. Nikutakia asubuhi njema, asante sana.